Young Africans leo hii walipaswa kufunga magoli mengi zaidi kwa sababu mechi ilikuwa ni ya kawaida mno. Yaani ukiiangalia hata kwenye eneo la kiufundi bado ilikuwa haikuridhishi, kwa sababu Tanzania Prisons hata kwenye mpango mkakati wa kwenda kuishambulia Young Africans walikuwa wanajaribu kushambulia kwenye transition, lakini angalia mashambulizi yao, walikuwa hawashambulii kwa mpangilio mzuri. Hiyo counter attack kuna muda walikuwa wanapoteza mpira kirahisi. Nilikuwa namwangalia Doto Shabani, Harun Chanongo, unamwangalia George Mpole, unamwangalia Nandi nani Lambert Sabianka, wote bado ulikuwa uone wakienda kuwauliza maswali ya Young Africans. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu zaidi kuweza kutoa ushindani huu ambao watu wengi waliutaka. Na hii kiukweli lazima tuwe kweli, inapoteza ladha ya ligi yetu. Kama kweli tunataka ligi yetu iwe bora, bodi ya ligi wanapaswa kuruhusu ushindani. Bodi ya ligi wanapaswa kuwa fair na kuwaacha hata hawa wengine ambao wanahangaika na wenyewe, hata kama hawana kwa sababu mimi siamini kwamba eti Tanzania Prisons anaweza kumzuia Young Africans kwa ubora aliokuwa nao. Mimi siamini. Yanga akiwa bora, hata Tanzania Prisons yawe vipi, anafungwa na Young Africans. Mechi ipelekwe sijui wapi wapi, Young Africans akiwa bora anamfunga Tanzania Prisons. Sio vizuri. Kwa hiyo bodi ya ligi wao ndio wanatuondolea ladha ya nani, ladha ya ligi. Sio vizuri. Na ukimwona shabiki anafurahia kwamba Simba Yanga wanapendelewa. Huyo sio shabiki wa mpira. Kwanza siwezi kukata nikakaa nikamfikiria, naona unapoteza, kwa sababu mimi furaha yangu nione burudani ya mpira unachezwa. Mimi sio furaha yangu kuona eti huyu anapendelewa, huyu sijui anapangiwa. Sio furaha yangu. Kwa sababu mimi Yanga ikishinda sipati chochote, Simba ikishinda sipati chochote. Sio vizuri. Yanga ikifungwa sipati chochote, Simba ikifungwa sipati chochote, wala Azam wale sipati chochote. Furaha yangu mimi ni kuangalia burudani ya mpira unaochezwa pale uwanjani. Kwa hiyo ili bodi ya ligi watupe sisi kile ambacho tunachokihitaji, lazima waruhusu ushindani. Wasiporuhusu ushindani, wakataka Simba na Yanga ndio zitawale huu mpira na kadhalika, kwangu mimi never, siwezi kukubali. Shabiki anune, avimbe, apasuke. Huu ni ukweli mchungu ambao inawezekana ukao na muuma, alafu mimi na usiliba na pilipili ili endelee kuumia zaidi, ili bodi ya ligi waache hizi mambo zinatuharibia ushindani kwenye ligi yetu. Huo ndio uhalisia, si bora vizuri. Narudia tena, kwa quality ya Simba na Yanga, popote pale kwenye nchi ukiwapeleka wanapata matokeo ya ushindi. Popote pale wanapata matokeo ya ushindi. Kwa sababu wanatumia gharama kubwa kusajili, wanachukua wachezaji wengi bora, si bora vizuri. Sasa kama wanachukua wachezaji wengi hawa bora na kadhalika, kwa nini hawa wengine msiwatendee fair ili tuone huo ushindani wa kweli? Sijui umeelewa vizuri.
Kupata uzuri hapo.
Lakini kwa mazingira ya leo unaona kabisa kwamba Prisons alikuwa kwa vyovyote vile anapaswa kufungwa. Yaani alikuwa anafungwa, yani wewe utafungwa. Sasa bahati mbaya ni kwamba